Sana TV.
Kumbukumbu yangu kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakumbuka kidogo tulipoishia darsa iliyopita. Ikiwa nimekumbuka vibaya basi nyie mtanikumbusha. Ni vizuri kuanza ukurasa namba 6, lakini kabla ya ukurasa tushuke ukurasa wa 5 ili tuondokee hapo, linaj'ala alhabla mausul, ili ile kamba iungane tunapoelekea mbele huko usoni. Na mahala ninaposhauri pawe ndio mahali pa kuanzia leo. Nataka tuanzie panapose mstari wa 3 kutoka juu, kutoka chini kwenye ukurasa namba 5, hisabu mistari miwili, halafu ule mstari wa 3 chukua mahala panasema wa min muktasir. Wa min muktasir. Hal raaitu almakan? Raaitum almahal? Wa min muktasir. Kadhalika kuna aliyefupiliza kwenye hao waliotunga. Uko juu tumeambiwa kuna waliorefusha masala, kuna waliofafanua sana, kuna waliokuja na abiyati za kishairi, sio? Lakini kuna mimuktasir, wako watu waliofupiliza katika kutunga kwao. Naam, kulu mashitum. Naam, wala hurudii. Ukisema hivyo mimi nafanya tu, hurudii mara mbili shekhe, hurudii mara mbili. Wa min bahithin, na kuna aliyefanya kazi ya utafiti. Bahithin ismu faili ya bahatha, ni kutafiti. Wa min bahithin, na kuna aliyefanya kazi ya utafiti, ndo anaitwa bahith. Ametafiti wapi? Fi ummahatil masail, amefanya utafiti kwenye masala makuu. Ummahatil masail, yani almas'alatu allati tati ala sabili alkulliya, ni yale masala yanakuja kwa lugha za ujumla, kwa lugha za ujumla. Ni kama unapomsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wa atu zaka, wa atu zaka, toeni zaka. Kusema wa atu zaka ni ummul masail, toeni zaka. Lam yadhkurillaha subhana nisab, Allah hajasema toeni kiasi gani, au sio? Ndio ummul masail. Ni kama ukimsikia Allah anasema wa atu dhal qurba haqqahu, mpe ndugu wa karibu haki yake, ni ummul mas'al. Ndugu wa karibu haki yake ndo haki gani? Haikutajwa, inabidi usogee upate ufanuzi, maana haikutajwa. Kuhusu maisha ya ndoa ndani, Allah ametuambia waashiruhunna bilma'rufi, waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wake zenu kwa wema. Ndio vipi kuishi na mke kwa wema? Unajua maneno haya, ishini na wake zenu kwa wema. Walinnasi fima yashikuna madhaib, watu wanavyopenda ni tofauti. Kuna mwanamke ili akuhisabu kwamba wewe umeishi naye kwa wema, basi usikae siku mbili bila kumtia vibao kidogo. Yaani ukaa siku ya tatu mtie makofi, huyu ananipenda ananipiga. Na kama unapitisha wiki hujampiga, ni huyu kashaanza kunichukia huyu. Kwake hayo ndio maarufu. Yuko mwanamke kuishi naye kwa wema, anapenda mkikaa mkae kimya, hapendi maneno neno mengi. Ukitaka kumfurahisha ukifika kaa kimya natazamana, ni wema mkubwa kwake. Na yako makabila kama hivyo. Kuna mwingine mkikutana raha yake mtie soga, muzungumze tu yaliyoko, yasiyokuwako, yatakiwayo, yasiyokutakiwa, alimradi pachemke hapo ndani. Tena mnapishana, akisema yeye unajibu wewe. Usiwe mvivu, atachukia, anaona sio maarufu. Tamam. Sasa Allah aliposema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema, hayo maarufi ni yepi? Maarufi ndo yepi? Yuko mwanamke, mke wangu mimi sipendi utoke humu ndani, ameridhika na anaona hayo ni maarufu, hayo malezi kapewa kwao na ameridhia na kweli ni maarufu. Lakini yuko mwanamke ikifika siku ya tatu hujamtoa ndani ni vita, maarufu yake atoke nje. Mambo ya namna hii yanaitwa ummahatul masail. Ni Masala makuu yanayotamkwa kwa ujumla ambayo chini yake panahitaji ufafanuzi. Ummul masail. Wa min bahithin fi ummil masail, yuko mtu aliyefanya tafiti katika vichwa vya masala, katika masala makuu ambayo bado yanahitaji ufafanuzi. Ameingia kufanya tafiti kwenye masala makuu. Wama yambathiku minha, na yale yanayozalikana yanayochimbuka kutoka kwenye masala makuu, min furu'in, miongoni mwa matawi. Masala makuu ndiyo mashina. Waislamu mnaujua mti, mti unakuwa na shina moja tu, lakini matawi mengi sana. Yale matawi ndiyo furuu, na ni muhimu kujua furuu. Ukilijua shina hujui matawi, hujafahamu. Inabidi ujue na matawi. Tofahamu namna kama hiyo. Ujue madhhabi yangu mimi kwa mfano, na ndio nakusudia ya kwako. Taib, maji ukiatia mkono wako wakati wa kutawadha, na hayo ni maji machache, swara mustamala. Si unafahamu hivyo? Ujue na kuna wenzako. Iltiqa'u yadika bilma'i la yu'athiru ma zalat alyadu tahira. Ikiwa mkono wako tahara ukatia ndani ya maji, maana hadha kad iltaqa tahirun bi tahirin wa huwa la yu'athiru. Kukutana kitu tahara kwa tahara hakudhuru kitu. Pana watu wanajua, ujue matawi hayo, ujue matawi utaanguka, utapigana na watu tu bure, kumbe wewe hujaingia kwenye matawi. Ingia kwenye matawi ufahamu. Mimi naomba Mungu atusaidie sana, na lazima iwepo seriousness yetu katika mambo haya. Mambo haya awe mtu serious kabisa, kwa sababu kazi hii ni kazi ya kwenda peponi. Sabilul ilmi sabilul janna wal amalu bil ilmi hirzun minan nari wa junna. Njia ya elimu ndo njia ya peponi mwa Bwana. Asiyeshughulika na elimu hafiki peponi, kwa sababu kaacha njia. Na elimu ukiipata ukiitumia ndio itakayo kukinga na moto. Tabu, elimu ni tabu, ukiikusudia utapata tabu, lakini uvumilie. Hakuna kupata bila kupata tabu. Waingereza wanasema no pain no gain. Every painful story has a successful ending. Accept the pain and get ready for success. Pata shida kwanza, alafu baadaye upate pepo. Basi upate pepo tu ya akhi. Unaona nitamaliza lini mimi? Elimu hakuna kumaliza. Amruna hadha min almahdi ila lahdi. Toka umezaliwa soma tu mpaka ufe. Mpaka ufe. Walau kuna baadhi ya vyuo wasoma watu ambao ukishamaliza hapa wewe tena kapunzike, huna pa kwenda kusoma. Hayo mawazo katika mawazo mabaya duniani ya kwanza ndio hayo. Ndio maana ukishasoma hapa, umechukua elimu ya hapa, basi tena unasoma nini? Qala Allah Ta'ala wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Elimu hakuna alopata yote. Hakuna mwanadamu aliyepata elimu yote. Unajua padogo, alilmu kalbahri alladhi la sahila lahu, ni bahari haina ufukwe. Unaogelea kiasi cha uwezo wako, alafu unafika mahali unakufa, bahari inaendelea, wataogelea wenzio. Hivi ndo mambo yanakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima tuamke. Wa min bahithin fi ummahati almasail, kuna mwingine kafanya tafiti katika masala makuu, masala makubwa. Wama yambathiku, na yale yanayochimbuka yakazalika, minha, yani min ummahati almasail, yanayozalikana kutoka katika yale masala ya jumla, min furu'in, miongoni mwa matawi. Wa min muktasir, na kuna mwingine kafupiliza. Wa min muktasirin, yuko mwenye kufupiliza, alipotunga kitabu chake kaamua kiwe kifupi ili kusaidia watu. Yuko aliyefupiliza ala bayani ummahati almasail, akafupiliza kutaja kubainisha yale masala makuu, min ghairi ta'arrudhin likathirin min alfuru'i, bila ya kuingia tena kutajataja matawi. Ye kashika ummahati almasail min ghairi ta'arrudhi. At-ta'arrudh huna bimaana dhikri, Min ghairi ta'arudh, min ghairi dhikri, bila ya kuingia kutaja, likathirin, kutaja vitu vingi, min alfuru'i, katika matawi. Akitaja masala makuu imetosha, imetosha. Someni kitabu cha Al-Allama Abdurrahman an-Nasir as-Saadi, Sharh Manzuma al-Qawaid al-Fiqhiyya. Yeye anatoa beti tu, toa beti zake anaweka, haingii ndani hata kufafanua. Hasa inabidi umpate mtu anafahamu arudh akusaidie zile beti zinasema vipi, wa ila utaziangalia tu, utatizama tu mpaka mwisho, unarudia, alafu hamna kitu. La, huyo kashika masala makuu alafu kawacha. Min ghairi ta'arrudh likathirin min alfuru'i, bila kuingia kutaja matawi mengi. Huyo ndio mukhtasir. Wa kulluhum, na wote hao, wa kulluhum, na wote hao. Sasa nataka darasa hili liamke. Msome Ibn Hisham al-Ansari rahimahullah, ametueleza maana za kullu. Kullu maana zake mbili, kuna kullu kulliya na kullu juz'ia. Amkeni hivyo, si kila mahali ukuta kullu ukajua ndio vitu vyote vimeingia. Yako maeneo kullu maana yake baadhi, kuna sehemu kullu maana yake sio vyote, ni baadhi ya mambo. Kwa nini nasema hivi? Tutaelewana mbele huko, tutaelewana kwenye hadithi ya Mtume Muhammad iliyosema kullu bid'atin, tutaelewania huko. Tutakwenda zetu mpaka kwenye kullu bid'atin, tutaelewana. Na humu imetajwa, tutaelewania huko. Sio kila kullu hiyo imeingia vyote ya akhi. Haumjui Mtume tabia yake. Tabia ya Mtume imeelezwa na mke wake Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mama Aisha anatuambia vipi? Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yujibuhu at-tayamuna fi tanaulihi wa tarajjulihi wa tanaulihi wa fi sha'nihi kullihi. Kulli kwa mkewe anatuambia, na ni bora atuambie mkewe, maana mambo ya ndani ya Mtume chumbani atatuambia nani? Tutasangaa sisi. Chumbani kwako anaeleza mtu mwingine, alifikaje? Mambo ya chumbani kwa Mtume tuelezwe na mke wake, na ndio anatueleza, anatuambia bwana Mtume alikuwa anafurahishwa sana mambo yake kuanzia upande wa kulia, vitu vyake anaanzia mkono wa kulia. Akivaa viatu Mtume anaanza mguu wa kulia, anapenda hivyo. Akichana nywele kichwani anaanzia upande wa kulia kwa kichwa. Aisha ambaye kabeba nusu ya elimu ya Mtume kwa kauli ya Mtume mwenyewe, akaona nitaeleza hapa mpaka kitabu kitajaa kontena nzima. Anapenda kulia kuvaa viatu, anaanzia kulia akianza kula, anaanzia kulia akichana nywele, itakuwa hadithi moja dunia nzima imejaa hadithi. Akasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote, mambo yake yote Mtume akianzia mkono wa kulia. Aisha anasema hivi. Ndugu Waislamu, binadamu akistanji anastanji na mkono gani? Kustanji ni sharia, ni sharia kamili kabisa. Tunastanji na mkono gani? Aliyefanya kitendo hicho kaulan wa fi'la ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi. Mtume hakuwahi kustanji na mkono wa kulia katu. Sasa kama hastanji na mkono wa kulia, huku kuna ile wafishanihi kullihi, Mtume anafanya kulia mambo yake yote, na kustanji ni jambo, kustanji nalo ni jambo. Sasa wafishanihi kullihi kuwapi? Tutaelewana kwenye kullihi, kwenye hadithi tukifika huko. Lazima tuelewane vizuri. Chukueni elimu. Elimu ni mali ya kila Muislamu, lazima achukue. Usiwaachie wengine wanasoma, wewe uchukui. Chukua kwa sababu itakusaidia. Kama si leo halafu itakusaidia. Wa kulluhum, na watu wote waliotajwa hawa, mutawili, nadhimi, mukhtasiri, wote waliotajwa hawa, yaksud, wote kila mmoja ana lengo, anakusudia bima allafahu, anakusudia kwa hicho alichokitunga, mil faraghi, anakusudia kujaza nafasi Yajibu an yumlaa, ambayo inapaswa kujazwa. Aliyerefusha lengo lake ni lile lile. Mil faraghi is to fill in the blanks. Kuna sehemu iko wazi inatakiwa izibwe. Kila mmoja wao lengo la kutunga alichokitunga ni kujaza nafasi yajibu an yumlaa, ambayo inapaswa kuzibwa. Wa furjatan, na kuliziba tundu, fil maktabati alislamia, kuliziba pengo kwenye maktaba za Kiislamu, yajibu an tusadda, ambalo pengo hilo nalo inapasa lizibwe. Maktabatul Islamia, kuna maktaba nyingi, yani vitabu vipo, sio? Kuna maktaba za nyumbani. Sisi sote tuna vitabu hapa. Sisi sote tuna vitabu hapa. Na wengine walhamdulillah tumebahatika kuwa na vitabu vingi mno. Lastu aftakhiru, sisi hatuna haja ya kujifakharisha, lazima tueleze ukweli. Sisi tumebahatika vitabu vingi mno. Nikisema mno unielewe. Tunavyo vitabu vya madhhabi yote. Hakuna madhhabi yoyote ambayo hatuna vitabu vao, mpaka yale ya kihuni. Na yale ya kihuni ndio vitabu vao. Wakija wahuni tunachukua vitabu vya madhehebu yao ya kihuni, tunavyo. Ni muhimu sana. Sasa katika maktabati al-Islamia kuna mapengo yalionekana hayajajaa, mabwana wakatunga vitabu ili hayo mapengo yapate kujazwa. La'alla Allah, huenda ikawa Mwenyezi Mungu, hii kazi walioifanya lengo lao ni hilo. La'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yakuna radhiyan anhu, huenda Mwenyezi Mungu akamridhia. Umeona watu wema walitunga vitabu kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana unasihi umma, wanaukomboa umma, lengo lao unalijua, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'alla Allah subhanahu an yakuna radhiyan anhu bima amila, huenda Mungu akamridhia kwenye hicho ambacho amekifanya. Wa musajjilan amalahu, na Allah akawa ni mwenye kusajili kazi yake. Wa musajjilan amalahu, musajjil fa'ili wa musajjila ni Allah. An yakuna radhiyan wa musajjila, Allah huenda akawa radhi na ni mwenye kusajili. Kusajili si mnajua registration, kazi yake ikawa registered kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa Allah amesajili kazi yake hii fi idadi as-sadaqati al-jariya, ikawa kazi yake imesajiliwa kwenye hisabu ya zile sadaqati jariya. Na naam, ukitunga kitabu cha dini wakakisoma watu wakanufaika watu, umepata jambo la kudumu, thawabu yako itadumu mpaka siku ya Kiyama. Na ndo lengo la hao mabwana, na sie Mwenyezi Mungu atujalie kuwa kama wao. Musajjilan amalahu fi idadi sadaqati aljariyati wal ilmi nafi'i, na kutoa ilmu manfaa, allati, sadaka zenye kuendelea ambazo la yanqati'u thawabuha, thawabu zake hazikatiki, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ni vizuri ndugu Waislamu, ni vizuri sana kila Muislamu hapa akawa na mpango wa kufanya jambo litakaloendelea kumpa thawabu hata yeye akifa. Ni muhimu sana. Swala huyu unaoswali ukifa basi uswali tena. Mmewahi kumuona maiti anaswali? Na ukimkuta maiti hapa akashakufa anainuka anasema uswali utakawe. Yaani una ndugu yako kafa ndani na nyote mmeshajiridhisha huyu maiti, mmeshamfunga funga nguo, wewe umepangiwa kazi, wewe unaenda ukimtizama. Ukiingia ndani mtu akasimama na ile nguo, uswali fardha dhuhuri, utakaa? Si utakimbia nje? Akifa mtu amali basi, hakuna kusali, hakuna zaka, hakuna la, kazi imekwisha. Sasa kama zile amali za kufanya zinakwisha, ndio umefutika tena. Tafuta kitu, Muislamu, tafuta kitu ambacho we umekufa kinaendelea kukupa thawabu. Ni muhimu sana. Juzi nimewaambia watu mahali fulani, namalizia darasa, mahali fulani nimekwenda, kuna 40. Tofahamu 40. Alikufa mwanafunzi wangu mwenyewe.
Tukamzika. Halafu hivi juzi ilikuwa 40 yake. Nikawaambia waliohudhuria, binadamu mwenye akili timamu, al-insanu fi aqlin salim, akili yake nzima, kwa sababu siku hizi akili zimekufa, ukulu mayita, akili zimekufa za watu, na zimekufa kwenye dini, kwenye dunia ziko hai. Kwenye dunia akili za watu wote hapa nzima, unajua kupanga mipango ya pesa ajabu, unazijua mbinu zote za kwenda kumwomba mtu pesa. Hujasoma balagha, hujui, lakini siku anaomba mtu una balagha za kutosha kabisa, na ukimwendea hatoki, lazima akupe. Ahlan wa sahlan bwana, salama, mnatutupa bwana, mkitupa nyie atatupokea nani? Mtoto mdogo anamuinulia mikono mtu anayembeba. Mtoto mdogo kama hukubebi, humbebi, hakuinulii mikono. Sasa mtoto akiinua mikono, anainua mikono kwa anayembeba. Na hapa mtaani hakuna anatubeba zaidi yako wewe. Inabidi tukuinulie mikono. Hivi nimekuja kuinua mikono, mbebe bwana. Usiponibeba wewe, anibebi mtu mwingine. Kuna mtu karimu hapa kukushinda. Zote balagha hizo. Mwisho wa siku bana, mimi kesho nasafiri nda Arusha, nauli tu imepungua. Sitaki makuu leo mimi. Sikuja na makubwa hapa. Usidhani nimekuja kuomba ununulie gari bana. Gari endesha wewe. Kwanza mimi moga kweli na gari. Naogopa gari ajabu, lakini nauli tu nipande basi. Ukishasikia unaambiwa wewe ndio mbebaji watu, wewe ndio mkarimu wa mtaa, wewe ndio kadha, unaona mkono unakwenda mfukoni kabla hata hujaomba pesa yenyewe. Kuna watu wana balagha hivyo. Unafahamu? Sasa akili nzima kwenye mambo ya dunia, kwenye mambo ya Allah ukulu mayita kad matatul ukulu, akili zishakufa kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu. Akili nzima inajua hivi, hapa duniani hapa kuna maratibul umur, kuna mambo mabaya, kuna mambo mazuri na kuna mambo mazuri zaidi. Dunia ina vitu vya aina tatu, ndugu Muislamu. Kuna jambo baya, hilo halitakiwi. Kuna jambo zuri, hilo latakiwa, lakini kuna jambo linakuwa zuri zaidi. Mwenye akili timamu ukimpangia hapa mbele mambo baya, zuri na zuri zaidi, anachagua lipi? Aliye na akili timamu anachagua lipi? Zuri zaidi. Mfano ni huu: zimejengwa nyumba tatu. Nyumba ya kwanza iliyojengwa ni kibanda transparency, ukiwa nje ndani unaona mpaka nje, yani mpaka ile nyumba ni mujarrad na mazidi. Uko nje kuna na mazidi, kuna viguzo vimesaidia, vikitolewa inaanguka. Ya kwanza iko hivyo, na juu makuti, na mvua ikija inavuja. La tastaghribu, msione ugeni, wazee wetu wameshika nyumba hizo, na wengine tumezaliwa nyumba hizo hizo. Nimeona Madina kule Badri, nimekwenda kuona vijumba vya baadhi ya maswahaba vimetunzwa ni kumbukumbu. Utalia we, hata mbuzi wako hutamani kumfuga kwenye kijumba kama hicho. Ameishi sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Haya, kijumba kama hicho cha mbavu za mbuzi, ukiwa ndani kama vile nyumba ya baibui, haikufai kwa jua wala kwa mvua, nyumba ya baibui. Nyumba ya pili imejengwa safi kabisa hapa Magomeni. Naacha Magomeni, si ndio kwetu. Imejengwa Mbagala Kingugi, nzuri kabisa. Mbagala Kingugi ndo ninakotokea mimi, Magomeni kwenu napaacha. Nyumba safi iko Mbagala Kingugi. Na kuna nyumba nzuri ya thamani kama ile ile ya Mbagala Kingugi imejengwa Mbezi Beach. Hadhi ya kiujenzi kati ya nyumba ya Mbezi Beach na ile ya Mbagala Kingugi, hadhi yake sawa. Hasa kuna kibanda hivi ukikaa ndani unaona nje, hicho cha kwanza. Na kuna nyumba safi imejengwa Mbagala Kingugi na nyingine safi kama hiyo iko Mbezi Beach. Unaambiwa sasa njoo bwana, chagua, kuna nyumba tatu hapa. Wote naambieni haki, unachagua ipi? Lazima tuelewane hivyo. Utasema nataka nyumba Mbezi Beach. Kwa nini Mbagala Kingugi uendi? Huwezi kwenda Mbagala. Unajua wakabaji wote wako Mbagala huko. Mbezi Beach utaenda kukaba, utatiwa risasi ufe bure. Mbezi Beach kuna kibaka. Unataka usalama. Mbezi Beach. Hata wale wanga wanapungua kidogo kule. Mbagala je? Kwa sababu gani? Unataka bora zaidi. Katika kuwaombea dua ndugu zetu waliokufa, kuna bora na bora zaidi. Tukiitana siku ya khitma, Na siku ya 40 lengo letu sisi ni kuomba dua, sio? Ni jambo bora, lakini wallahi sio bora zaidi kamwe, kwa sababu ile dua ile kuna hatari ya kutokujibiwa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhaunna 'anil munkari au la yusallitanna Allahu ashrarakum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Kazi ya kuamrisha mema ikipungua, Mwenyezi Mungu atakuchanganyeni na watu waovu. Mtafika mahali watu waovu na wema mnaishi pamoja. Mkishachanganyika, wale wema wenu wataomba dua hazitojibiwa. Dua za watu wema hazipokewi muda tu wa kuwa wamechanganyika na nani? Na watu waovu. Haya, pale kwenye khitma tukikusanyika, si wote wema pale? Anaambieni pale kwenye khitma, kuna khitma leo, watu wote wema wale. Tumekutana kwenye 40, watu wote wema wale. Khitma hatuikatai, ni jambo zuri, lakini sio zuri zaidi, kwa sababu kuna wasiwasi dua kutokujibiwa. Iko wasiwasi wa dua yenyewe kutokujibiwa. Mimi sipendi kuficha mambo, mtanisome, napenda kupita katikati. Na kuna watakao kuja kwenye khitma, wallahi lengo lao hata sio dua, lengo lao ni ule wali tu. Unafahamu? Hajui kusoma chochote, kaja na wala hakufuata kusoma, na ukimpa juzuu haikatai, anaipokea. Aibu gani hapa nikatae juzu, nitaonekana vipi Muislamu mzima? Leta juzu hapa. Achukua mioni yake anavaa. Yuharriku shafatai. Kadhabu, la yatlu. Muongo, hasomi kitu. Amepokea mswahafu kwa aibu kuwa kwa nini hasomi? Anasubiri wali huyo. Watakuja wabuya unga, watakuja walevi kwenye khitma hapo. Ya subhanallah, hili jambo bora hatulikatai, lakini wallahi kuna bora zaidi. Ala sabili almithali ayuha alahibba, gharama approximation, ile gharama ya maandalizi ya hiyo khitma inategemea na uwezo wa watu. Kuna watu khitma yao mpaka milioni 3, 4 mpaka 5 khitima, sio? Haya, mmeandaa milioni 4 msome khitima, alhamdulillah. Milioni 5 hizi mna uwezo wa kujenga visima vya maji vya maana viwili mpaka vitatu, au sio? Mnaonaje mngetafuta mahali kwenye msikiti wenye dhiki ya maji? Hakuna msikiti una dhiki ya maji? Haipo. Sasa milioni 5 hizi mngechukua 100,000 tu mkapika mandazi kama familia kama ada, mkajua leo ni siku ya khitma. Milioni 4.5 mkajenga visima vya maji safi kwenye misikiti miwili mitatu, na mkakusudia ile ile nia yenu ya khitma, mkakusudia hapa visima hivi thawabu yake iende kwa ndugu yetu alokufaa. Kazi hii na ile ya khitma ya siku moja, lipi bora, lipi bora zaidi? Unaona maneno mazuri yale? Yale ndio maneno mazuri yale. Wako watu wanasoma katika madarasa kama haya, wana dhiki ya vitabu, na hadi mjue vitabu vya Kiislamu ni ghali. Nenda kanunue vitabu, wapelekee watu wasome vitabu madarasani kwao, useme thawabu zende kwa marehemu mzee wetu. Nyinyi sasa hata mkiacha khitma, mseme hatusomi, khitma yake ni vile vitabu, na khitma ile itaendelea mpaka kiyama. Waislamu lipi bora zaidi? Nikawaambia mimi kwenye kumbukumbu yangu ya masomo na ilmu yangu ndogo kama ubawa wa mbu, hakipo kitabu kilichosema hivi mtu akifa siku ya 40 kusanyikeni. Elimu yangu ile ndio kama ubawa wa mbu. Sisi tukisoma kitabu aljanaza hatujaandikiwa popote habari ya 40. Mnanielewa hivyo? Hii ni ada imewekwa na wazee wetu. Wazee wetu wameweka ada nzuri kukumbuka na kurehemu watu wa ada safi kabisa. Si tuna tabia hatutukani wazee wetu, walikuwa na watu wema kuliko sisi. Mathali ni jambo zuri, linapata baraka ya hadithi. Mtume kasema, man sanna fil islami sunnatan hasana yakun lahu ajruha wa ajru man tabi'ahu min ba'dihi min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a. Atakayeanzisha jambo jema Jambo jema akalianzisha, malipo ya kufanya jambo hilo na malipo ya watu watakaomfuata kulifanya mpaka kiyama bila kupunguziwa malipo yao. Wazee wetu wameanzisha 40, haijaandikwa kabisa, lakini ni jambo jema. Jamanini, kuna mema zaidi. Nikawaambia wale ndugu zangu kwenye 40, jamani, mtafute mambo ya kuwasaidia wazee wenu kaburini, na yako mengi sana. Msitoke mkasema shekhe katuambia 40 haramu, maana wana maneno, wala siogopi, kasemeni. Kasemeni. Haja yangu ni kutengenezeana mambo yanayodumu kithawabu baada ya kufa watu. Kwa sababu binadamu ni wasahaulifu. Kuna watu wamekaa hapa toka baba yake kafa hajamuombea dua hata siku hii. Hakuna watu wao. Yaani mzazi kafa ndo kashasahauliwa kama hana maana. Lakini kama mmeamua kumtengenezea jambo, nyie na msiombe, lile jambo linamuombea. Linamuombea ila kiami saa, linamuombea. Baba yangu mzazi alifariki, kakaangu mimi kwetu mtoto wa kwanza wa kiume, akhuna al-kabir, ikawekwa 40. Kwa baba 40 hapa msifanye. Ile ya kuitana na watu tukapika wali, ile isifanywe. Isifanywe kwa sababu gani? Kwa sababu sio bora zaidi. Mbora lakini sio bora zaidi. Madhali mimi niko kwenye familia hii, lazima kifanywe bora zaidi. Na hoja yangu ya pili ni kuwa 40 haijaandikwa popote. Akanambia mtoto nitakutia mikwaju. Wazee wetu toka wametoka na mashehe wote kwenye 40 wanafanya, unakuja kataza we. Nikamwambia sijakataza baba, lakini sio bora, haijaandikwa mahali. Akaniambia sasa sikiliza bwana, hii itakuwa 40 ya mwisho hapa, lakini kwa mtihani nitakaokupa mimi nitawaita watu na mashehe wote kwenye mkoa wetu hapa, mkoa mzima wanachuoni wote nitawaita. Babangu alikuwa maarufu kidogo. Wakifika wewe si ndio mwenyeji wao, nataka nikusikie unasema hivi 40 haijaandikwa popote mbele yao. Nikiwaona wamenyamaza, umefaulu. Wakikupinga na kutia mikwaju mbele yao, nikamwambia nimeridhika, nimeridhika, nitasema. Ikafika siku ya 40, nikawakaribisha wageni wangu, mashehe wote wa mji huo wapo. Nikawaambia imefika mahali lazima hii dini tusaidie kizazi hiki. Hichi kizazi kisaidiwe, kwa sababu kizazi hichi wanakuwa kuna mambo wanayaona ni dini sana, yani ndio mambo ya muhimu mno kuliko mengine, yakaachwa yale ya muhimu. Nikaeleza, nikafika nikasema katika masomo ya Kiislamu mahala paliposema hasa baada ya kufa mtu isabuni siku ya kwanza, ya pili, siku ya 40 kusanyikeni, hayo maandishi hamna. Na hapa mashehe wa mkoa huu mpo nyote, anayepajua mahala apataje, mimi nitampa milioni 1 hapa hapa. Sasa babangu anaangalia machoni, macho ya watu. Babangu shabiki shabiki kidogo, naangalia watu wanasemaje. Akaona wamesema kimya, hakusema kitu. Akanambia umefaulu bwana. Asema utakalo. Nikamwambia nataka hivi tukanunue misahafu ya kutosha. Kuna vijiji huko watoto wanasoma msahafu mmoja darasa zima. Sio? Tugawanye misahafu, tununue vitabu, tutafute kisima, iko misikiti itakaezekwa. Tukaezeke msikiti. Kuna misikiti itaka mabusati watu wasali. Mabusati atatoa thawabu mpaka siku ya kichakaa. Na lini? Akanielewa. Na leo mnielewe, binadamu kati ya bora na bora zaidi anataka nini? Ajabu niloiona, watu wanataka bora zaidi kwenye haya mambo ya duniani. Nyumba ya Kingugi hataki. Nyumba ya Kingugi Mbagala. Nyumba ya Mbezi Beach ndio bora zaidi eti. Kwenye dini wanachagua bora. Bora ndo wanachagua. Wasomi wanaosoma zama hizi, na sie ni miongoni mwao tunasoma. Sisi si wanachuoni, mimi si mwanachuoni, lakini nawapenda sana wanachuoni. Wanaosoma zama hizi bwana, akishasoma kitabu kimoja kama hiki, vita yake ya kwanza lazima awe imamu. Bora mumuue, lazima awe imamu. Wakati mimi nafahamu na wanachuoni wote wanafahamu, msikitini cheo chenye thamani mbele ya Allah baina ya imamu na adhana ni kuadhini. Yaani muadhini ana fadhila kubwa mno msikitini kuliko imamu mbele ya Mungu, mbele ya Allah. Lakini bwana, mtu akisoma siku hizi bora mumuue, lazima. Kwa sababu gani? Hataki bora zaidi. Mnanielewa hivyo? Kwa hiyo hapa ndo tumeambiwa wanataka amali zao zisajiliwe fi idadi sadaqati aljariya, Kwenye hisabu ya matendo yao yenye kudumu, wal ilmi nafi'i allati la yanqati'u thawabuha ila mata, ila yaumil qiyama, matendo ambayo thawabu hazitokoma mpaka siku ya kiyama. Wasomaji mnanielewa? Hapa ndio mahali nasimama. Tutakutana Jumamosi ijayo. Jumamosi ijayo hichi kipande kitakwisha. Kikiisha tutaingia kwenye madkhal, entrance. Kuna mahali pa kuingia kwenye kitabu, tutakutana Jumamosi ijayo. Maradhi yangu mimi sipendi kufasiriana, napenda kufafanuliana. Kufasiriana kila mtu anajua. Ukisema kala anasema kala, akwambia amesema. Zaidu atasema kasema Zaidu. Elimu sio tafsiri, elimu ni kuelewa kilichokusudiwa. Wallahu waliyu tawfiq. Za mwanzo zikisema kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am. Tulisimama hapo, na hayo ni maneno mwanzo kabisa kabisa katika kuoma vichwa vyetu vikae sawa ili tuelewane tunakokwenda. Almarhumu babu yangu mimi wa ilmu, kila mmoja awe na sanadi yake. Alilmu sanad, falaula alisnadu laqala man qala ma qala au laqala man qala ma shaa. Lazima msomaji wa ilmu awe nayo chain, ajulikane huyu kwa ilmu kazaliwa na huyu, na huyo aliyemzaa huyu kazaliwa na huyu. Hakadha sanad ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, yajibu an yakuna sanadu muttasila, iwepo ittisali katika sanad. Wako watu hawafahamiki, huyu ametokea tu yani ka madha kama chafya vile, mnashtuka kama chafya. Yani annasu alana yatashayakhuna, kila mmoja anaamua tu, it's a decision matter. Analala akiamka anaamua, sikilizeni ya habib, kuanzia leo mi shekhe. Ameamua tu, ni jambo la maamuzi, anapanga mtu mwenyewe akilala na habari, kuanzia leo mi shekhe wenu. Ala, we shekhe wetu si? Ambia naam. Na kama kuna anopinga apinge, sasa aone mimi ndo shekhe wenu. Na kweli ukimpinga utapata vichomi vya hali ya juu mpaka uje umuombe radhi. Ni shekhe wenu yule. Linalofuata ni kutafuta kanzu nzuri na kijuba kizuri na kuweka ndevu basi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lazima mtu awe nayo sanadi, afahamike kielimu, huyu kazaliwa na huyu bwana. Tayib, mimi nimezaliwa na aliyenizaa alhamdulillah yuko hai, bado anaishi mpaka leo, hafidhahu Allahu taala wa waraahu, mazala yaishi. Kwa mimi nina fadhila ya kuwa napo pa kukimbilia, nikiangushwa nakimbilia, napo pa kurudi, na mtu awe napo pa kurudi. Yuko hai aliyenilea. Yeye amesomeshwa na watu wengi wengi tu, lakini mwalimu wake mkuu ndio babu yangu namkusudia, akiitwa Sheikh Fatawi bin Isa. Fatawi bin Isa ni mwana wa chuoni ambaye yeye ndiyo kadhi mkuu wa kwanza wa mapinduzi Zanzibar baada ya mapinduzi, yani baada ya 1964 yale mapinduzi yale, kadhi mkuu wa kwanza wa Zanzibar huru kama wanavyotaja wanasiasa ni babu yangu mie, anaitwa Sheikh Fatawi bin Isa rahimahullahu ta'ala. Ni mtu wa Makunduchi kule Zanzibar, ndiko alikozaliwa Makunduchi, na ndiko alikofia na ndiko alikozikwa, na kabri yake iko mpaka leo, na mimi nakwenda kuizuru kila nikienda Unguja. Sheikh Fatawi bin Isa amezaliwa na Al-Allama Al-Habib Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, au ndo babu zangu mimi. Sheikh Hassan bin Amir kasomeshwa na watu wengi, lakini sanadi yake imeungana na Al-Hafidh Ad-Dimyati, ipeleke sanadi mpaka kwa Said Hassan Said Dahlani, mufti wa Makka zama hizo. Tena twende zetu mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa babu yangu huyu, Mwenyezi Mungu amsameh, amtilie nuru kwenye kabri yake, na hakika nuru ni kubwa. Sasa hapa tunatumia mate yake yeye. Lazima uwe unayo mate mahali ulipokea. Ndo haya alotuweka hapa, si muda huu. Allah amrehemu sana.
Alikuwa akikaa kwenye darasa lake, kabla ya kusoma chochote anasema kwanza anatengeneza kichwa, anatengeneza kichwa chake. Na kutengeneza kichwa chake kwanza ni kama mazoezi ya mwanzo. Anaziimba baiti 1000 za Alfia kwa kichwa. Akizimaliza anasema ni baiti yake mwenyewe, akisema aba burhani khunuz Allah khudhu anni kunuz Allah man baghadhani baghidhu Allah falyantadhir hurub Allah. Alikuwa na mwana anaitwa Burhani, asema baba yake Burhani, yani anakusudia yeye, mie baba yake Burhani ni ghala la Mungu, mimi ndio ghala la Mwenyezi Mungu, chukueni kutoka kwangu hazina ya Mungu. Mie ni ghala na ghala limejaa hazina, njooni mchukue hazina ya Allah. Atakaye ni bughudhi ameshambughudhi Mwenyezi Mungu, maana mie ni ghala tu. Sasa yupo mwenye ghala lake, ana yupo mwenye hili ghala. Ukibuni bughudhi unambughudhi mwenye ghala. Falyantadhir hurub Allah. Sasa huyo asubiri vita na Mungu, maana anakwenda fanya tabu kwenye ghala la Mungu. Sisi tunapenda kupita kama walivyopita wao, na katika madarasa yangu mimi hufanya angalau kuchemsha chemsha kichwa. Viko vitu vingi katika fununi za lugha na tutazisoma hapa, lakini hakuna fani kubwa katika lugha ya Kiarabu kuliko nahau. Nataka muamke hivyo. Ala zingine za lugha zote zinategemea nahau. Nahau inaweza kusimama peke yake. Mahadha fani tatu mnazijua na mnazisikia, iko nahau na sarfu. Na zama za mwanzo sarfu na nahau ni kitu kimoja, lilikuwa ni somo moja tu, lakini Waajemi walipochanganyika na Waarabu ikawa Kiarabu kinaharibiwa na watu hawafahamu. Haya ndiyo masomo yalipogawanywa, ikawa sarfu iwe mahala pake na nahau mahali pake. Jambo jingine balagha, liko inaitwa balagha. Halafu kuna arudh, tamam, kuna mantik wa hakadha. Sasa sarf kazi yake ni kuunda neno. As-sarf inma yasna'u au yasughu siyagha wa mufradat al-alfadh. Sarfu kazi yake ni kuunda maneno. Neno halipo kabisa, sarfu ndo inakusanya herufi hii ije, hii haitakiwi, hii ndio ije hapa, mpaka unapata neno. Hii ni kazi ya sarfu. Sarfu ikishatuundia neno, nahau kazi yake moja tu, kutengeneza mwisho wa neno. Nahau haishughuliki na chochote, mabwana wasomaji watukufu, ila mwisho wa neno. Nahau haina kazi katikati ya neno wala mwanzo, hizo ni kazi za sarfu. Nahau inaangalia pale mwisho. Pale mwisho umefanyaje? Ili neno hapa mwisho wake hapa umefanya kitu gani hapa? Ndio kazi ya nahau. Na kwa hiyo imepata utukufu kwa sababu innal umura tu'tabaru khawatimaha, mambo yanazingatiwa mwisho. Waislamu, mambo yanazingatiwa mwisho. Ukiwa hodari mwanzo na katikati, mwisho ukiharibu, mwanzo wako hauna maana. Anaweza akawa mtu mcha Mungu mkubwa fi sadri hayatihi, anaishi vizuri tu, anakuwa mcha Mungu tu, anafanya kheri kwa wazee wake, anakaa vizuri na majirani, alhamdulillah. Mwisho wa maisha yake waliyadhu billahi, akaja akafia ba. Mwenyezi Mungu atustiri, anakufa ba. Au yamutu ala sadri imra'atin la tahillu lahu, anakwenda fia kwenye kifua cha mwanamke si mkewe. Huo ndio mwisho wake. Ule mwanzo na hapa katikati pememfaa nini mtu huyu? Heshima ya jambo inaangaliwa mwisho, mwisho unamaliza vipi? Na hiyo ndo kazi ya nahau. Kwenye matamko nahau ipata sharaf kwa sababu inashughulika na mwisho. Mwisho wa neno pakoje? Pakivurugwa mwisho, ili neno toka mwanzo halina maana, maana iwe hapa mwisho. Na ndiyo kazi ya nahau. Idha salaka sail ma hiya almajal linahwi fil kalima, kwenye tamko nafasi ya nahau ni wapi? Faajibhu ala janahi sur'a kasaili fil wadi au karihi alkhatif, mwambie huyo mtu nahau inashughulika na mwisho tu, ndio kazi ya nahau, na hakuna neno jingine zaidi ya hili.
Hivi ninavyosema ndio uchukue, na ukichukua hivi usibadilishe, kwa sababu hakuna zaidi ya hivi. Yantoka tunaposoma hapa leo mpaka kiyama, maneno ni haya, kwamba nahau inashughulika na mwisho tu, asikugeuze mtu kwenye maana hii. Akukugeuza umueleweshe taratibu, akikushinda niletee. Siku akikushinda mtu haya ninasema, mwambie twende huko, ukimleta nitamsaidia. Ajue mtu kama nahau kazi yake mwisho wa neno tu. Na hivi ndio ninavyosema, na ndio usibadilishe maneno, na wewe ukichukua ya kwangu usiyabadilishe. Unajua usibabaishe baka babaike, lazima uchukue hakika. Elimu inataka hakika, na hakika ndio hii. Sarfu kuunda neno, nahau kutengeneza mwisho wa neno. Kazi ya balagha ni kutengeneza maana ya neno. Balagha kazi yake ni kutuundia maana. Tamko likiwa hivi maana zake ziwe hii na hii, hiyo ndo kazi ya balagha. Sasa nahau inajitegemea. Balagha na sarfu na mengine lazima yanataka kwenye nahau. Nahau inasimama yenyewe. Kwa hivyo anayetaka kujua lugha vizuri aanze kuchukua nahau. Akisogea kidogo achukue sarfu na fununi nyingine. Akiwacha nahau kaanguka, na kuanguka kuko aina nyingi. Sasa kuna namna za kuanguka si nzuri. Unaweza ukaangukia pua. Ukianguka kwenye pua haiwi uangukaji mzuri, sio? Ehe. Mmoja katika wanachuoni wakubwa sana anaitwa Ibrahimu Nakhai. Ibrahimu Nakhai rahimahullah alisema maneno watu wote wakasema ametukana. Haya maneno gani? Matusi haya. Watu wakastaajabu sana. Akasema si ajabu, nitatoa ushahidi, nitathibitisha maneno yangu. Alisema man fatahu ilmu nahwin fakalamuhu najisu kaanna alkalba bala fi fihi. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Ibrahimu Nakhai. Man fatahu ilmu nahwi, mtu yoyote ambaye elimu ya nahau atakosa, imempita pembeni, haijui, hana nahau mtu huyo, fakalamuhu najisun, maneno yake ni najisi. Fakaanna alkalba bala fi fihi, ni kama vile mbwa amekidhi haja ndogo kwenye kinywa chake. Na nyewe mnamjua mbwa najasatun mughalladha. Wakaambia maneno gani unaongea haya ya akhi, unatukana watu. Mmoja akamwambia, we mzee wako alikuwa anajua nahau au unatuambia sie tu? Akawaambia kulu mashiitum, semeni mtakalo, hakika ndo hii. Alokosa nahau kalamuhu najis. Akamwambia faliati ahadukum alladhi khala qalbuhu anin nahwi, hebu aje mmoja wenu hapa ambaye hana nahau kabisa, tumkabidhi kitabu ambacho hakina shakli, alkitabu ghairu mashkulin, hakina fataha, hakina kasri, tumpe atusomee mstari huu uone atakavyotukana. Atayatoa matusi, tutakimbia wote. Na kuna wengine wana kichefuchefu cha karibu wataanza kutapika hivyo anavyosema mtu huyu. Akasema nimesema najisi kwa sababu hii eti. Nani mwanachuoni ambaye hajui tapishi ni najisi? Ndiyo nahau. Kwa tunachemsha kichwa kiwe sawa, tusome inshallah na Mwenyezi Mungu atusaidie. Leo tunaanza mahali panasema biljarri watanwini wanida wa al wa musnadin lilismi tamyizun hasal bita fa'alta wa atat wa ya if'ali wa nunu akbila nafi'lu yanjali siwahuma alharfu kahal wa fi wa lam fi'lun mudari'un yali lam kayasham. Tutachemsha kichwa chetu eneo hilo leo. Hapa Al-Alama Muhammad ibn Malik Al-Andalusi rahimahullah yadhkuru alamati al-ismi, anatutajia alama za jina. Akitamka mtu mdomoni au ukikuta maandishi kitabuni, uwe nayo nguvu ya kujua kuwa hili ni jina, kwa sababu parts of speech za lugha hii ni tatu. Tumesema lugha ya Kiarabu yote ni mambo mangapi ndugu zangu? Matatu tu. Anayesoma lugha anasoma matatu tu, anasoma ismu, fi'lu wa harfu. Sasa hivi vitu vinazo alama. Ukiona alama unajua hilo ni, hata kama hujui tafsiri.
Maana usiwe hujui tafsiri pia hata hujui kwa kitu gani. Angalau anza kujua hili ni jina, usubiri kuambiwa tafsiri, lakini ushajua hili ni jina. Tunatajiwa alama za jina. Anasema biljarri watanwini wanida wa al wa musnadi lilismi tamyizun hasal. Kwa jari, biljari, kwa jari. Tutaeleza jari ni nini. Kwa jari, watanwini, na kwa tanwini, wanida, na kwa wito. Nida maana yake wito. Biljarri watanwini wa al, na kwa alifu na lamu, wa musnadin, na kwa isnadi, kutegemeza. Anasema Sheikh tamyizun hasal, upambanuzi ushapatikana, jina lishapambanuka tayari. Jina linapambanuka biljarri watanwini wanida wa al wa isnadi, tamyizun hasal. Ukiona jari, ukikuta jari, nitaieleza jari ni nini, ujue kinafuata tena mbele jina. Jari haingii popote ila kwenye jina. Waljarru yastaathiru bil asma wal fi'lu wal jazmu bil fi'li bila imtira. Jari ni kwa jina, hakuna fili majururu wala hakuna harfu majururu. Ukiona jari ujue ni jina, ibakishe wewe ujue tu jari nini, na nitaieleza hapa. Watanwini, na tanwini. Ukiona tanwini ujue jina. Tanwini, wasomaji wenzangu watukufu, kwa lugha ya kuelewana, tanwini ni zile mnaita fathatain, dhummatain na kasratain, zile ndio tanwini. Lakini kwa sinaa, kwa kazi yetu hapa, tanwini maana yake nunun sakinatun talhaqu akhira alismi lafdhan wa tufarikuhu khatta. Tanwini ni nuni, ile nuni ni sakin, inakaa mwisho wa jina, lakini kwa kutamka, sio kwa kuandika. Iko nuni inakaa mwisho wa jina, lakini huikuti imeandikwa. Hii utaitamka wewe. Ikhtisaran shadidan, ukikuta fathatain, kasratain, dhummat ipo pahala, ujue hilo ni jina popote itakavyokuwa. Na nifahamu ninavyosema? Sasa vitabu vyetu havina dhumma, havina kasri, utajuaje sasa? Sasa hiyo dhumma yenyewe haipo, inabidi uitie wewe mwenyewe. Unafanyaje? Unautie dhumma hapa na usitulie ovyo. Ukitia dhumma usitulie ovyo, ututilie dhumma na kweli mahali mpa dhumma, unafanya vipi? Has matatizo haya. Tutaelewana tu na Mwenyezi Mungu atujalie tuelewane, na tutaelewana. Al-Allamatul Hariri kasema wanawwinil isma al-farid al-munsarif idha darajta qailan wa lam taqif waqif ala al-mansub minhu bil alif kamithli ma taktubuhu la yakhtalif taqulu amrun qad adafa zaida wa Khalidun sada al-ghadata saida wa tuskitu at-tanwina in adaftahu aw in takun bil-lam qad arraftahu mithaluhu jaa ghulamul wali wa aqbala al-ghulamu kal-ghazali. Haya maneno haya yanakuongoza utie thumma, utie kisra, maneno kama haya. Ninachotaka kijulikane, zile fathatain, dhummatain na kisra, kwa kuelewana zile ndio nini, na hiyo ni alama ya jina. Ukiona tanwini ujue hilo jina. Tunafahamiana? Biljarri wa nida, alama ya tatu nidau, wito. Ukiona mahala panaitwa, kitakuweko chombo cha kuitia, zinaitwa hurufu nida na ziko tano. Ukiona mojawapo ya harfu tano za kuitia ipo mahala, ujue kinachofuata mbele ni jina. Watu wakiita hawaiti kitendo, kitendo hicho kiita ya qala, ya swama, ya tawaddaa, watu wote watacheka. Wala haiitwi harfu ya bal, ya kadi, la. Ukisikia panaitwa, kinachoitwa ni jina. Kwa hivyo wito ni alama ya jina. Biljarri watanwini wanida. Thumma qala wa al, na al. Al maana yake ni alifu na lamu. Al alifu, mabwana watukufu, ukikuta alifu na lamu ujue hapo imeingia kwenye jina.
Alifu na lamu kwa aina zake zote tatu. Alifu na lamu ziko aina tatu. Yoyote utakayoikuta ujue hilo ni jina. Kuna alifu na lamu ya mausuli ambayo inaingia katika auswafu swariha, auswafu swariha. Kuna alifu na lamu ya taarifu, ya kuarifishia. Yani kuna alifu na lamu ukiona kazi yake inakuja kulifanya jina nakira liwe maarifa, ni al ya taarifu. Nakiratun qabilu al muathira au waqi'un mawqi'a ma kad dhukira. Lazima alifu na lamu iwe hiyo ndo aina ya pili. Aina ya tatu ni alifu na lamu ya zaida. Hiyo hata kwenye jina nakira ikiingia haliarifiki. Unanifahamu? Ni kama ukisema hivi, laqad jaani alghairu, laqad jaani alghairu, amenijia mwingine. Neno ghairu ni nakira na alifu na lamu imeingia, jaani alghairu. Ghairu haijaarifika pamoja na alifu na lamu kuingia. Maana huyo ghairu ndo nani sasa? Amenijia mwingine, mwingine ni nani? Maana ukitoa wewe unanitizama, waliobaki wote ndio wengine, dunia nzima. Yaani ukitoka wewe dunia nzima wamebaki wengine, ndio yupi? Alifu na lamu ina maana gani? Sasa alama nyingine ya jina ni alifu na lamu, iwe ya zaida, iwe ya mausuli, iwe ya taarifu. Tutaeleza sana kuhusu alifu na lamu hizi. Ya mausuli haikugawika kwa sababu inaingia katika uswafu sariha. Auswafu sariha ni ismu fa'ili, ismu mafuuli, sifatu mushabbaha, auzanul mubalagha, tutakwenda huko. Hiyo inaitwa ya mausuli. Na sitaki tukaigizane, ni kama kusema hivi, hadha adh-dharibu zaida, hadha adh-dharibu zaida, ukatia alif lam kwenye dharibu. Dharibu ni ismu fa'ili, yaamalu amala alfili, alifu na lamu nyuma ya dharibu ni ya mausuli, kaannaka takulu jaa alladhi daraba zaida, ndio maana yake. Sasa unataka ya taarifu ndio tunaizungumza hapa. Biljarri wat tanwini wan nida wa al. Alifu na lamu ni alama ya jina. Wasomaji mnanielewa kidogo? Haya, tanwini nimeruka kwa sababu tanwini ni jambo kubwa nalo. Tanwini ziko aina 10. Ziko aina 10 za tanwini na kila moja inaingia pake. Tutaelezana. Wa musnad, alama nyingine ya jina ni isnadi. Al-isnadu alamatul kubra lil asma, alama kubwa ya majina ni isnadi. Mal isnadu ya habibi? Isnadi ni kutegemeza. Asnada yusnidu isnada, ala wazni af'ala yuf'ilu if'ala, maana yake ni kutegemeza, kulifanya jambo liegemee mahala. Ichi kilichoegemea kinaitwa musnadu na kilichoegemewa kinaitwa musnadun ilaihi. Ichi kitendo cha kuegemezana mambo kimoja kikaegemea kwenye chengine, hichi kitu kinaitwa isnadu. Hicho ni alama ya jina. Jina litajulikana kwa isnadi. Ala sabili almithali, idha qulta sumtu alyawm, sumtu alyawma, leo nimefunga. Ukisema sumtu, wote hapa mnajua hii ni fi'il na fa'ili. Sumtu ni fi'lun wa fa'ilu. Hii te yenye dhumma sumtu, si ndo fa'ili mwenyewe? Na fa'ili ni jina. Hii te ni jina hii. Hii te yenye dhumma hili ni jina. Tunafahamiana hivyo? Kwa sababu hii ni dhamiri, inaitwa dhamirul mutakallim. Kwa hiyo kwa dhamiri ni jina. Sasa hii dhamiri hapa mabniyu ala dhammati fi mahali rafi, sasa ndio faili. Hii ni jina kwa sababu ya isnadi. Ichi kitendo swama kimetegemezwa kwenye hii te. Kitendo ni swama, kimetegemezwa kwenye hii te, ndio ukasema sumtu. Ukitoa hii te itarudi swama, haina pa kushika. Na swama amefunga, lazima awepo aliyefunga. Aliyefunga ni hii te. Ya ikhwa, mfungaji hapa ni hii te. Sasa kwa kuwa kufunga kumetegemezwa kwenye hii te, hichi kitendo ni isnadi, hii ni alama kwamba hii te ni jina. Istadalla alulama ala ismiyati ta, Bil isnadi, kule kutegemeza ni alama ya jina. Tunahukumu hivi, hii te ambayo kwamba ni dhamiri, hili ni jina hili. Kwa nini tunahukumu hapa? Kwa sababu limetegemezewa fili. Alfilu sama musnadu la hadhihi ta, hii fili sama imetegemezwa kwenye hii te. Tunafahamiana ninavyosema? Wa idha qulta swamu, ukisema swamu we utasema bikulli ala janahi sur'a. Swama fi'lu madhi mabniyu ala dhammi liittisalihi biwawi aljamaa wa wawu aljamaati dhamiru muttasil mabniyu ala sukuni fi mahalli rafi fa'il. Hii wawu ni jina. Swamu, hii wawu ni jina. Mwambie mtu yote hii wawu ni jina. Akija mtu mbele mwambie unaona hii wawu, hii wawu ni jina. Kwa nini wau hii ni jina? Mwambie naam, kwa sababu imetegemezewa kitendo. Hichi kitendo swama kimetegemezwa kwenye hii wau, na huku kutegemeza ni alama ya jina. Ababi, nanielewa? Biljarri watanwini wanida wa al wa musnadin lilismi tamyizun hasal. Tunaishia hapa.